Mdomo wake. Sisi tukisubiri tuone Simba itakuwa namna gani. Yeye ameeleza haya kuelekea katika msimu ujao, lakini wakiweka wazi kuwa wanakwenda kurejesha heshima na mataji yaliyopotea.
Mwaka huu timu yetu tumedhamiria kurejesha heshima yetu, na nadhani mmeshaanza kuona mambo mazuri yanavyoendelea ndani ya klabu yetu, na tumecheza mechi mbili, nyote mmeona. Mechi ya kwanza tumeshinda, lakini hatukuwa kwenye ubora ambao Simba tunataka. Mechi ya pili tumeshinda, tumeiona Simba yetu ambayo tunaitaka, na sasa tumeleta kocha ambaye tunaamini uwezo wake, ubora wake utakwenda kutusaidia pakubwa sana. Achaneni na maneno ya wapagazi, mara sijui kocha anafanyaje anafanyaje anafanyaje. Muhimu ni kwamba mtu ambaye ni kurejesha heshima ya mnyama, ni kurejesha heshima ya Simba, ni kuturejeshea mataji ambayo yamepotea, na yeye hiyo kazi anaiweza kwa asilimia kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tuna imani naye, tunamuunga mkono na tunaamini kabisa heshima ya mnyama safari hii itarejea.
Haya, matarajio ni makubwa ya kurejesha heshima ya mnyama. Kwa wale ambao wametuandikia, Adeos Kohororo ameweka wazi kwamba anatupata vizuri sana leo tena bila tatizo lolote. Asante sana kwa kuungana na sisi. Shedrack Machila anasema Folz bado anapumua, basi Simba bingwa. Simba bingwa kwa sababu ya Folz kwa mujibu wake. Tuachane na ujumbe huu, lakini kile ambacho Simba wanakitarajia, naona kama wanampa mzigo mkubwa. Ni mapema, ungemwacha ingie taratibu, afanye vitu kwa process, yani aanze na hatua moja kwenda nyingine. Ni kama yani
Sasa unajua kuanza kwa process inategemea pia na makubaliano yenu kwenye kandarasi. Amepewa mkataba wa miaka mingapi?
Miwili.
I mean, miwili hakuna process shehe. Miwili tunataka ushinde sasa.
Unatakiwa ukliki.
Yani minimum mkataba minimum miaka 3.
Ndio huo mdogo ambao unahitaji process sasa.
Ta process. Yani hapo sasa unaanza kuisuka timu kwanza, lakini kwa sisi mimi mara nyingi hiyo nazungumza barani Afrika huwa nawaonea huruma sana makocha na wachezaji kwa sababu huwa tunawatreat kama mashine kwamba yani
Tunawaonea, mbona kuna mataifa mengine pia wana demand hivyo hivyo.
Sasa unaenda mataifa mengine utakuta yes wana demand lakini unaona idea
Facilities,
Vision
ni kwamba ni nini. Kwa mfano wewe tu kocha wa timu yako hiyo sijui Chelsea sijui nani. Hajapewa mkataba, alivyoajiriwa kupewa mkataba wa mwaka mmoja miwili, alisaini mkataba almost wa miaka 4 sijui. Kwa tayari unaona yani hapo uchemshe wewe.
Lakini alipofika
Yes, lakini unajua kabisa kwamba hivi ndio tunavyohitaji. Yani tunahitaji kwamba uitengeneze timu kwa muda fulani iwe hivi. Of course hapo katikati mambo yakiwa mabaya, yes unafukuzwa.
Utengeneze muundo nini, unaweza kuondoka.
Yani unaweza ukapata mkataba wa miaka 10 na mkataba mwaka wako wa pili tu nenda zako. Lakini tayari unaona maono alishaanza mapema. Na huku unaweza kukuta kocha anakuja anapewa mkataba hata wa miezi 6 au mwaka. Yani pap ruka nao tunahitaji hapo hapo na kutoa ubingwa. Ndivyo ilivyo mchezaji tu unaweza kusainishwa mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo tunahitaji katika mwaka mmoja huo uchape. Amna umepewa mkataba wa miaka 2. Ni ngumu sana kuona barani Afrika mchezaji kasainishwa kapewa mkataba wa miaka 4, 5, 6.
Kuna kocha amepewa mkataba wa miaka 2, mechi 3 kaondoka.
There you are. Kwa hiyo nafikiri
Kashinda moja, kabondwa mbili, kwa heri.
Kiuhalisia unachosema wewe ni kweli kwamba mtu amekuja course no pre-season, hata kwenye usajili hakuwa na input yoyote. Ni mara chache pia, na hii sio tu Tanzania ama Afrika, duniani kiujumla ni ngumu sana kocha kwa 100% una input wewe. Yani ni lazima tu kutakuwa na ushirikiano na watu. Yes, utakuwa na idea zako, lakini wewe hautokuwa alpha na omega kwamba bwana ukihitaji A ni A, B ni B. Ikitokea hivyo ujue kuna mahala watu mnakosea, kwa sababu huyo kocha life span yake ni fupi. Akiondoka anayekuja mnawaka gani ana mambo yake, ana idea yake ina fit na hao wachezaji waliokuwepo.
anaendeleza.
Inaendana na alafu baya pia
Kwa hiyo nafikiri hata Simba kudemand hivyo unawaelewa, kwa sababu kiuhalisia Simba wenyewe hawaangalii picha ya kocha, wenyewe wanaangalia wao walipo, wameenda miaka 4 bila ubingwa. Kwa hata kocha anapokuja, yes, kwa hiyo kocha anapokuja hawezi kumwambia bwana wewe tunahitaji uitengeneze timu taratibu.
mahitaji yao.
No, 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 tunahitaji ubingwa kwa sababu tumekaa miaka 4 bila ubingwa. Kwa hapo sasa inakuja ni kocha mwenyewe kusema bwana Hapana, si saini, naondoka zangu, au nakubaliana na saini. Kwa hiyo the moment kocha ukisaini ukikubaliana na hizo demand, maana yake baadaye hutakiwi kulalamika kwamba bwana hawakunipa muda.
Simba wana hiyo squad ya kuwapa ubingwa kwa kocha huyo ambaye amempata.
Nahisi kwa sasa hivi ni mapema sana kusema hivyo. Kwa sababu bado ulikuwa unaona kama squad ambayo ilimaliza ligi msimu uliopita na msimu kama kidogo ilibadilishwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna maingizo mapya mengi. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema, yani ni mapema sana kusema kwamba wana hiyo squad, lakini Simba ni hiyo timu ya kupambania ubingwa.
Kwa quality tu ya mchezaji mmoja mmoja wanavyoona.
Moja moja.
Yaani ukianzia kwenye safu yao
Ya mimi naona
Ikiunganika ikakliki.
safu yao ya ulinzi.
Kakliki ni hiyo timu ya kugombania ubingwa kabisa na kutoa.
Wewe tabasamu sasa.
Jibu langu ni jepesi. Simba na Yanga ni timu ambazo huwaweki mbali na ubingwa. Yani hata sijui useme nini. Tuweke hivi kiufundi. Unahitaji sense ya ushindi. Simba msimu uliopita ilikuwa ina dema dema, ama timu ilikuwa ni bado ni ngeni kwa Fadlu, lakini angalau alichokifanya. Msimu huu unaona ni timu ambayo kocha anakuja, lakini sidhani kama atabadilisha vitu vingi sana. Ni vitu vichache tu ambavyo atakavyobadilisha. Kulikuwa kuna malalamiko labda wachezaji fitness level yao wanaonekana kama baada ya game dakika 70 60 kama wanapotea na vitu kama hivyo. Ni vitu vidogo ambavyo kocha ama meneja Pantev ataweza kuongezea kuweza kusogeza timu zaidi ya mbele, lakini kwa quality, kwa muundo ambao Simba ameutengeneza, wachezaji waliosajiliwa, morali ya timu kiujumla, ni timu ambayo ina njaa. Kinachokosekana tu ni consistency ya kuhakikisha unapata matokeo kwenye mechi muhimu. Mechi ya kwanza ni mechi ya Yanga. Huwezi kuchukua ubingwa dhidi ya Yanga bila wewe kumfunga. Yaani ni mara chache sana utategemea timu nyingine
Simba amefanya hivyo lakini misimu kama miwili hivi.
kumfunga.
Sare anafungwa, sare anafungwa, anachukua ubingwa.
Inabidi ushinde mechi zote. Si unataka ubingwa? Yes, chukua pointi 6 kwake. Hivyo ndo vitu ambavyo ukienda kwa Azam usitafute draw, tafuta ushindi. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza kuona kwa asilimia kubwa vinaweza vikamfanya Simba akawa bingwa, na ni wachezaji ambao wapo wenye quality hiyo.
Kuna ligi zipo ambazo unaweza ukapoteza home and away na mpinzani wako na bado ukatoa ubingwa.
Yes.
Kwa ligi yetu sisi hapa ilivyo iko unique sana. Just imagine kwa mfano msimu uliopita Yanga asingechukua alama 6 kwa Simba, hawezi kuwa champion. Easy.
Yes.
Au hata mechi ya mwisho tu asingechukua alama.
Si ndio?
Exactly.
Hata mechi ya mwisho kwa mfano Yanga angepigwa, asingekuwa bingwa.
Angefungwa
Kwa hiyo inaonyesha it's imperative, ni muhimu kweli kweli kuchukua alama 6 kwa sababu kwa hizi timu zingine mnazokuja kucheza ni ngumu sana kuona labda Simba na Yanga wakapoteza labda mechi 4 zingine dhidi ya hizi timu nyingine.
Shigera.
Ni kweli.
Unakuta tu yani akipoteza sana labda moja ama sare.
Draw.
Yeah, kwa mfano Yanga msimu uliopita, I mean alivyofungwa na Azam na Tabora. Sijui kama kuna mechi nyingine ambayo alipoteza.
Hamna.
Hapana.
Hapa.
Hakuna. Kwa hiyo ndo akaenda kufidia yani kwa mpinzani wake kwamba inabidi zile sita zile nizirudie.
Na.
Na hata alivyokutana nao katika mechi za marudiano amekusanya hizo alama 3 kachukua Tabora, 3 kachukua kwa Azam.
Tukachukua kwa Azam. Yes.
Kwa hiyo amezifidia kupoteza home and away. Kwa hiyo akajua kabisa sehemu nyingine nitakuja kwako wewe mwenyewe nikupige home and away na kwa chambi. Kwa hiyo hata Simba anajua kabisa hata kama Yanga pengine amepata sare, tunaona hivyo dhidi ya Mbeya City.
Na.
Anajua Yanga unasema ataenda kulikava. Kwa njia pekee Simba ukikutana na Yanga home and away, chukua maximum point. Usiende ukamtegemea mtu mwingine bwana, labda atatokea TRA United, labda atatokea Azam, labda atatokea Singida. Usimtegemee mtu.
Hata kwenye mazingira ambayo Young Africans wamepata sare mbele ya Mbeya City, tayari washaanza ku tamba kwamba wapi wataenda kufidia alama.
Kwanza wewe mtandike. Kitu ambacho ni wewe ukiwa mwanachama kiongozi kama mchezaji wa Simba haipaswi kuwa hivyo.
Exactly.
Yaani unakaa unasema hawa vipi, baadaye wafikirie wataenda kufidia kwa Prisons, watufidia sisi.
Fidia.
Bwana Ali Kamwe amebainisha namna ambavyo Romain Folz amerejea mazoezini. Kulikuwa kuna tetesi kwamba pengine kocha mwingine akaja, kocha Madagascar akitajwa hapa, lakini sasa sema wako fiti na wanataka kuja kivingine.
Alhamdulillah tunakwenda vizuri, na leo kitu ambacho of course toka jana kitu ambacho tumekifurahia sana sisi kama viongozi ambao tunakuja kwenye training, mazoezi yamekolea kweli kweli. Nafikiri kelele, maoni ya mashabiki yamemotivate sana wachezaji, motivate sana bench na ndio maana mimi nilikuwa sijawazuia wana Yanga. We have your right ya kutoa maoni, lakini msitukane mtu, toeni tu maoni yenu basi. Umeona leo commitment ni kubwa kweli kweli kwa players, kimepigwa kimwingi sana hapa, Sheikh, kimepigika sana hapa eh. Kuna mtu tulikuwa tunacheza mpira ambao naendelea kuutafakari ni utafutie jina, lakini ilikuwa hatari ndugu yangu. Yaani tunakaba kama nyuki, tunashambulia kama unaona dondola. Kwa hiyo tunaona kuna improvement kubwa sana. Zile siku 4 za mapumziko tulizozitumia tumezitumia vizuri. Kuna kodi fulani ambayo tulifungiwa nayo lakini kwa ukubwa wa Young Africans Sports Club tumefyatua ile kodi. Kwa mambo yamekuwa mwelele sasa hivi.
Sawa, Young Africans wanasema amefungua kodi. Romain Folz akiwa katika viwanja vya mazoezi na vijana wake, licha ya taarifa kuenea kuzagaa kwamba Ronald Rakotondrabe, kocha wa Madagascar, pengine angepokea vijiti ama angechukua majukumu ya Folz. Bado taarifa hizi zinafukuta licha ya kuwa Folz anaendelea na kazi na kama hapo umemsikia akisema amebadilisha system sasa hivi wanajilinda kama nyuki, wanashambulia kama dondoa. Sasa sijui ndo mfumo gani huo, lakini sie tutasubiri na kuuona kwenye mchezo ambao unafuata. Young Africans kama wamempa pressure hivi Folz kutokana na matokeo ambayo wameyapata.
Well, sidhani kama ni pressure ambayo kocha hakuijua toka mwanzo. Nadhani mapokezi yake, aliona mechi ya Simba na Yanga, mashabiki ambao wanavyoipenda timu yao na pressure ambayo iko kwenye timu kubwa. Ukiwa bingwa always watu watataka, watademand high, hawezi kudemand chini ya kile walichokizoea. Ni vitu vya kawaida
Na wao kutarajia makubwa wakati tunahitaji kujipa muda. Bwana, kuna wale ambao wametuandikia. Hussein balozi wa Ilemi Mbeya Town anasema aka nyota wa mchezo Stars, kesho ushindi ni muhimu kwetu kwa maana ya kutujenga mazoezi ya kushinda game after game. Sawa, asante. Wapo wengi wametuandikia na tutazirejea kuzipitia. Na tamani hivi sasa tuanue jamvi hapo kwa Young Africans kwa sababu bado mengi yaja. Natamani tutazame taarifa inayohusiana na Azam FC. Wao wanarejea mazoezini kesho, lakini pamoja na hayo nimemuuliza Zaka za kazi kuhusiana na Aishi Manula Tanzania One.
Naam.
Kwa nini ameadimika katika milingoti mitatu?
Naam.
Tokea hapo pia tutaendelea na mjadala wetu. Zaka za kazi.
Tunawakosa wachezaji wetu muhimu wako timu ya taifa, hiyo haikwepeki. Kocha wetu pia hayupo, kocha Ibenge alikuwa Kinshasa kwenye ule mkutano wa CAF, lakini waliopo wanaendelea mazoezi na tuko vizuri.
Kwa mujibu wa ratiba, pengine mwalimu anarejea lini kuendelea na programs?
Mwalimu atarejea kuanza mazoezi kabisa Jumatano. Jumatano ndio ataanza mazoezi na timu na kilichobaki baada hapo ni kuendelea kuimarisha kilichoonekana katika mapungufu yaliyoonekana kwenye mechi iliyopita na kuyarekebisha, lakini yale mambo mema ambayo yalionekana kuyafanyia vizuri zaidi tuweze kusonga mbele.
Zaka, mi binafsi najiuliza yuko wapi Tanzania One Aishi Manula? Mmemsajili lakini hatujabahatika kumuona kwenye michezo, anaendeleaje?
Kwani hajaonekana Aishi Manula peke yake? Mbona wachezaji wengi sana hawajaonekana? Tumecheza mechi ngapi? Tumecheza mechi ligi mechi mbili na CAF mechi mbili, tunacheza 30. Hawawezi wote kuwa wamecheza hapa kati. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekosa nafasi hadi sasa, kama ambavyo wengine hawajacheza. Lakini zaidi ya hapo alikosekana kwenye safari yetu ya kwenda Juba kule Sudani Kusini kwa sababu alikuwa na malaria, lakini alishapona tulivyorudi, alishapona, ila kwa sababu mwalimu alikuwa ile timu aliyoenda nayo Juba ilikuwa tayari kwa mazoezini na iliendelea ile ile kuandaliwa kwa mechi zilizofuata. Kwa hiyo mpango wake kwa anasubiri itakapoisha hizi mechi zilizokuwa zimeungana karibu karibu waendelee. Kwa baada ya mechi ya JKT yeye yuko na timu mazoezini kama kawaida.
Sawa, urejeo wa wao kufanya mazoezi tunashukuru kwa taarifa, lakini naomba nipite kwenye takwimu mbili tatu kuhusiana na Azam FC. Mechi ambazo wamecheza ni 9 tangu wameanza mazoezi ya msimu huu, 4 zikiwa ni za pre-season pale Kigali. Azam na Polisi goli 1-1, golini Zuberi Foba. Azam akacheza na AS Kigali, Azam anafungwa 1-0, golini ni Hamis Yasin, golikipa namba 4 kwa mahesabu yangu mimi. Na APR wakacheza na Azam, Azam akashinda magoli 2-0, Zuberi Foba akiwa golini. Azam dhidi ya Vipers Imetoka sare ya bila kufungana, suluhu ya bila kufungana, Zuberi Foba akiwa golini. Wakarejea wakaenda kwenye Mbeya City Day. Azam anashinda magoli 2-0, Zuberi Foba akiwa golini. Najiuliza Aishi iko wapi hapo, kwa sababu mimi ni mpenzi wa Aishi, napenda sana namna anacheza, ni mshabiki wake. Tanzania One, yani ni goalkeeper ambaye ameshawahi kuwa katika level hizo. Tukaenda kwenye michuano ya CAF Confederation, kombe la shirikisho, first leg, El Merreikh Bentiu wakiwa kule Sudani wakiwaalika Azam.
Federation qualification.
Azam anashinda magoli 2, Zuberi Foba golini. Azam anarudi nyumbani Chamazi dhidi ya El Merreikh Bentiu kwenye michuano ya yes, kwenye CAF Confederation, Zuberi
Qualification hizo.
Mpigie tu Zaka.
Foba golini.
Mpigie tu Zaka. Atakupa majibu yote.
Zaka simuongea naye.
Ah, wewe si mpe tena. Hapo unatoa takwimu. Sasa kwenye takwimu au kumuuliza swali wakati wa takwimu.
Azam kwenye ligi kuu michezo miwili, Azam anashinda goli 2, Mbeya City 0, Chamazi pale, Foba golini. JKT Tanzania dhidi ya Azam. Fofana golini alikuwa Mbeya City na Azam. Fofana tena akawa dhidi ya JKT.
Babu Zaka.
Naam.
Ndio.
Naam, bana hapa Msabaha ametupa hizi takwimu, ni takriban mechi zote 9 hizo kazi hesabu ambazo hajamuona Aishi golini.
9.
Hesabu vibaya Msabaha. Mechi 9 amehesabu tangu pre-season. Aishi pre-season ya kuwepo, alikuwa timu ya taifa kwenye chani. Huko Rwanda kote kahesabu, Aishi hayupo. Mechi za kuanza kumhesabia Aishi ni zile za mashindano tulipoanza. Yaani tulipoenda Juba ndio angetakia muhesabie, na ndio taarifa niliyokuwa nimempa kabla kwamba hakwenda safari ya Juba kwa sababu alikuwa anaumwa. Kwa hiyo ukianza kuhesabu mechi 9 sio wapi wapi kote huko hakuwepo timu ya taifa, alikuwa kwenye chani. Kwa hiyo hakuwa na kambi na Azam FC. Aishi hata pre-season na Azam hajakuwa nayo. Kwa hiyo unatoa takwimu ambazo sio sahihi na sio sawa sawa.
Kwenye ligi hata benchi pia hakuonekana, ilikuwa malaria.
Tayari nilisha kuambia kwenye swali lako kwamba alikosa safari ya Juba kwa sababu alikuwa na malaria. Na ile timu iliyoenda Juba ikabaki ile ile, hakuingia mtu mpya kwenye mechi zilizofuata kwa sababu mechi ziko karibu karibu. Kwa hiyo hakupata nafasi ya kucheza. Yeye, Lameck Lawi wote hawakuwepo. Sidhani kama Lawi umemuulizia.
Sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo pia naye hakuwa mechi zote Lawi alicheza. Kwa sababu na yeye wakati tunakwenda Juba hakuwa vizuri. Kwa hiyo hakuwepo. Akakosa hizo mechi zingine zote.
Kwa hiyo kwa kumsaidia tu hapa Msabaha, yani Aishi natakiwa tuanze sasa kuona competition yake kuipeleka kwa Fofana ni pale baada ya international break.
Ya, ambayo sasa ni sahihi na ndio nilivyomwambia kwa baada ya zile mechi kuisha anaungana na timu sasa na wenzake kuanzia hapa kwenda mbele, ndio swala la kwenda kuangalia.
Yeah.
Ya.
Sawa sawa babu zako.
Sawa. Kwa hiyo huyu Hamisi Yasin alipata namba akiwa hayupo Aishi Manula, sio?
Lakini mimi nafikiri pia yes, tunatamani hiyo sana. Kwa mfano kwa Aishi, na sasa hivi tumeona tena kinachotokea pia kwa Yakubu ndani ya Simba.
Ya Simba, yeah.
I mean, akiwa fiti pia Musa Kamara kwa kiwango kile anachocheza, maana competition ni kubwa sana. Kwa yani basically golikipa mwingine Mtanzania ambaye tunasema alikuwa tunatamani awe kuja kuwa namba 1, unaona Msheri. I mean, katika wote hao pia unamuona Msheri kiukweli pamoja na mwenzake Abubakar Komen.
Mazoezini.
Sawa. Si ndio tunasema yani kwamba kumngoa yule mwamba pale is number 1, unajua shughuli yake.
Mazoezini.
Kuna mambo unajua tunavaa uzalendo, lakini kuna muda unaangalia unasema sawa, tufanye ndo wewe unataka uzalendo, panga basi kikosi cha Yanga alafu golini mtoe yule pale mwamba Diarra alafu tuone inakuwaje.
Tunasubiri. Lakini mimi swali langu lilikuja kutokana na daraja la Aishi Manula kubwa sana.
Kwa hiyo of course daraja lake ni kubwa jinsi alivyoprove, lakini sasa Msabaha sawa, unajua Msabaha
Hata Simba kutocheza mbele ya Kamara ni kwa sababu ya sababu zilizosababisha sababu zile ziwepo sababu.
ya, unajua Msabaha kwa bahati mbaya sana makocha hawatoi nafasi kwa hisani, eh? Wanatoa kulingana na kile A wanachoamini kwamba golikipa yeye wenyewe anaamini anatakiwa awe vipi, B kulingana na timu yake inavyocheza anahitaji quality za namna gani kutoka kwa golikipa, lakini bila kusahau uwezo, kwa sababu hiyo ndo namba moja. Inaweza kila kitu unachohitaji, lakini uwezo wake uko vipi. Kwa Tunaweza tukasema labda Fofana anavyocheza na Aishi anavyocheza. And then Ibenge akaja kukwambia mimi nahitaji Fofana hivi anavyocheza, jinsi timu yangu anavyocheza nahitaji yeye awe golini.
Kulikuwa kuna taarifa pia Ibenge anapenda kocha, anapenda kipa mrefu, lakini ukiangalia Fofana
Ndio maana nasemaje, kwa unajua kwa nafasi ujue ya golie tena, unajua it's very sensitive, unajua tofauti ujue ya nafasi zingine.
Yeah.
Kocha anaweza kufanya substitution dakika 60, 70, 80. Kwa golikipa ambaye kuja kubadilisha yani magumu ujue.
Ndio maana ndio maana ukasikia kwamba akipasha kipa atoki beki.
Sawa, kwa hiyo yani ndio maana nasemaje, tunaweza tukawa tuna hoja yetu sisi hapa tunauvaa kama Utanzania, tunachohitaji Aishi acheze, lakini Ibenge yuko pale ameajiriwa kwa ajili ya, narudia, kwa ajili ya Azam Football Club.
Paka apashe kipa. Arudi tena tu. Kutimiza.
Hajaajiriwa pale kwa ajili ya Fuentes, kwa ajili ya Aishi, kwa ajili, wale wote ni vitendea kazi vyake.
Vitendea kazi, yes,
Kwa hiyo yeye anachodaiwa na Azam Football Club ni matokeo chanya. Kwa hiyo ikitokea kwamba matokeo chanya hayo anaamini atayapata kwa Aishi kuwa golini, so be it, atamweka golini.
Sawa.
Kama anaamini matokeo hayo chanya atayapata kwa Iddi Nado kucheza kama center forward badala ya winga, so be it, hakuna atakayemuuliza. Kwa sababu hata akitokea kiongozi wa Azam anamwambia kwa nini unamtumia Iddi Nado kama center forward wakati si alikuwa anacheza winga, ataambia napata matokeo chanya, sipati, napata, basi tulieni, nyie fanyeni kazi zenu kwenye administration, niacheni na mimi kazi yangu ya kiufundi.
As long as anashinda. Niacheni uwanjani.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Ibenge achodaiwa. Kwa hiyo as much as Watanzania tunatamani wachezaji wetu wao wanapata nafasi katika hivi vilabu vikubwa, I mean, tukae pembeni tuwaache tuliowaajiri wafanye kazi, kwa sababu kama wanakuwa wanaleta mafanikio, I mean, kwa mfano kama sasa hivi tuwe labda tukaenda kuwadai labda Gamondi, tukamdai labda Amiludi, tukamdai labda Ramovic ambao wamepita na hesabu makocha ambao wamepita Yanga, Nabi, wote hao.
Yanga, yeah.
So tukaanza kuambia wewe nyinyi mbona golikipa wetu wa Tanzania mumtumie golini? Ataambia huyu niliokuwa anamtumia tumetoa mataji mara 4 mfululizo tujata. Nyinyi mnachohitaji ni nini? Kutoa mataji au mnahitaji golikipa wa Tanzania awepo golini?
Na mnataka kipa acheze.
Ndio, alafu atakuja sehemu zingine. Mbona amsemi nilikuwa simpangi Dumbia? Yule center back mpaka kaondoka. Nafasi yake anacheza nani? Wazao wawili. Mbona hapo amcomplain? Wanafanya vizuri, hawafanyi vizuri? Kwa mnachohitaji ni wachezaji kufanya vizuri ama pasipoti zao zinasema nini? Kwa hata kwa hao wachezaji wetu wa Kitanzania inabidi wapushi, wapush, wa step up, waoneshe quality.
Step up.
Mimi naamini hakuna kocha yoyote yule duniani ambaye anawapanga wachezaji kulingana na pasipoti zao zinasema nini. Anawapanga kulingana na uwezo wao jinsi ilivyo. Mzize mpaka ametoboa katika kikosi cha kwanza cha Yanga.
Yes.
Huyo saizi anakuwa mchezaji ambao very valuable. Yaani kama saizi mashabiki wa Yanga wanaulizia anapona lini, anapona lini. Kwa sababu wanamhitaji hawaulizi Mbona hawaulizii kwamba Okra arudi?
Aendelee kupiga kazi bwana.
Si alikuwepo pale? Kwa nini wanataka Mzize apone? That's it. Kwa hiyo mimi nafikiri passport tuziweke pembeni. Mchezaji onyesha quality yako. Ukionyesha quality yako hakuna kocha ambaye atakuweka nje.
Sawa, tutarejea baada ya muda mfupi. Tuna taarifa kadha wa kadha, lakini pia tunazo taarifa za kimataifa mezani mwa Sport Court.
Hii ni yetu sote.
Mwanza.
Mwangaluka wa baba na wamayo.
Hey, Samia mitano tena.
Mwanza. Baada ya kukamilisha miradi yote muhimu Mwanza na kurudisha matumaini ya jiji hili muhimu kwa kanda ya Ziwa, sasa ni wakati wa kumpokea kwa saluti
Wabeja sana
na shangwe nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa CCM. Tukusanyike wana Mwanza wa mijini na vijijini, wakubwa na wadogo, ili kuionyesha Tanzania, Afrika na dunia kwamba Mwanza haina chaguo lingine isipokuwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunasonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. Oktoba 29 tunatiki. Mwanza.
Mwangaluka wa baba na wamayo.
Hey, Samia mitano tena.
Mwanza. Baada ya kukamilisha miradi yote muhimu Mwanza na kurudisha matumaini ya jiji hili muhimu kwa kanda ya Ziwa, sasa ni wakati wa kumpokea kwa saluti
Wabeja sana
na shangwe nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa CCM.
Kusanyike wana Mwanza wa mijini na vijijini, wakubwa na wadogo, ili kuionyesha Tanzania, Afrika na dunia kwamba Mwanza haina chaguo lingine isipokuwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunasonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. Oktoba 29 tunatiki.
Sawa, tunazidi kusonga mbele na tugeukie jumbe ambazo zimetumwa kupitia Instagram account yangu. DJ WineTZ ametuandikia akisema DJ WineTZ wa Kizuiani, kwa kifupi sana, ukitaka ubingwa wa ligi kuu chukua pointi 15 kutoka kwa top 4 wa ligi. Na kuhusu kupimwa mchezaji ni propaganda, yaani mchezaji amecheza Rwanda national team, ina maana CAF hawakumuona wamkague. Kwa kifupi sana, tunawavunja moyo wazazi wanaofikiria kuwaruhusu wachezaji wa kike kucheza mpira. Lakini magoli ya mbali, dereva wa bajaji kwa diwani Kipunguni Ukonga anasema binafsi naona hii ya kumsifu mtu kabla haifai kabisa, sioni umuhimu huo. Kikubwa tutulie, tuone Simba inarudi kwa njia gani. Nauliza hivyo yani kwamba utulivu unahitajika ili ionekane Simba inarudi kwa namna gani.
Sahihi.
Tumetoka kutazama magolikipa tukahamia kwa wachezaji, lakini tupate tathmini fupi juu ya magolikipa ambao wameonyesha viwango vyao katika ligi kuu soka Tanzania bara katika mizunguko mitatu ambayo imechezwa na coach Abel Muhagama. Ni kocha magolikipa, yeye anatoa tathmini ya magolikipa kwa namna ambavyo mambo yamekwenda kwa mizunguko mitatu.
Viwango vimeimprove sana sana sana, na ukitaka kujua hilo unaweza kuangalia kwenye maeneo mawili. Mechi nyingi zimekuwa zikitoa magoli 1-1 au bila bila. Ni nadra sana kwenye mizunguko.